Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Zimepita siku 8 tangu kutokea ajali ya jengo la ghorofa kuporomoka Kariakoo, na mwili wa mmoja kati ya waliofariki katika ajali hiyo umepatikana, mwili wa marehemu Pude ambaye alikuwa ndugu wa marehemu Neema ambaye naye alifariki katika ajali hiyo. Umepatikana mwili ukiwa umeharibika wakati vikosi vya uokoaji vikiwa katika zoezi la uzoaji wa vifusi kwenye ghorofa hilo. Hii ni familia pekee ambayo imepoteza watoto wawili, yani Mama Neema amepoteza watoto wake wawili katika ajali hiyo ya ghorofa la Kariakoo kuporomoka. Mama Neema amepoteza Neema wake, lakini pia amempoteza Pude na mwili wake umeweza kupatikana, kwani familia ilikuwa inashindwa cha kuongea kuhusiana na Pude, lakini kwa sasa hivi baada ya mwili wake kupatikana, basi wamethibitisha wazi kuwa wanajiandaa na mazishi. Sasa star wa filamu nchini Tanzania mwanadada Jacqueline Wolper ambaye pia ni mfanyabiashara ameonekana kuguswa zaidi na msiba wa Pude, kwani ndiye mama pekee au Mama Neema ndiye mama ambaye amepoteza watoto wake wawili katika ajali ile. Lakini inavyosemekana mwaka jana Mama Neema alipoteza pia kijana wake, yani alikuwa na jumla ya watoto watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja. Na mwaka jana akampoteza mtoto wake wa kiume, na mwaka huu basi amepata bahati mbaya nyingine ya kupoteza watoto wawili wa kike. Na ukiangalia Jacqueline Wolper, swala ambalo limemuumiza zaidi ni mama huyu kupoteza watoto wote watatu. Huo ni ujumbe wa moja kati ya komenti ambazo huyu mtu ni kama anamfahamu Mama Sanga. Mama Sanga ambaye ni Mama Neema ameandika ujumbe na kusema kuwa Mama Sanga mwaka jana alipoteza mtoto wake wa kiume, mwaka huu kapoteza watoto wake wawili wa kike kwa mara moja. Mungu amtie nguvu, na wanasaikolojia ni muda wa kujitolea na kumpa faraja Mama Sanga kuhakikisha anakaa sawa kisaikolojia. Mungu ampe nguvu sana Mama Sanga. Lakini mwingine akaandika, mama aliyekuwa ana watoto watatu wote hawapo duniani, mmoja wa kiume alifariki mwaka jana. Hao ni baadhi tu ya watu wa karibu wa Mama Sanga ambao wameonekana pia kuguswa sana na msiba huu ambao umetokea. Mara ya kwanza walimzika Neema ambaye alikuwa ni dada mkubwa, lakini pia Neema ndiye alikuwa anaiangalia familia kwa karibu zaidi, kwani yeye ndiye alikuwa mkubwa. Lakini kwa sasa hivi wamefanikiwa kupata mwili wa huyu mdogo ambaye ni Pude. Ukiangalia kiatu cha Mama Neema basi ni kiatu kikubwa sana, na hakuna mtu ambaye anaweza kukivaa kiatu hicho, kwani ni maumivu makali ambayo Mama Sanga anapitia kwa kipindi hichi baada tu ya kumzika mtoto wake mkubwa Neema. Sasa hivi hata hajapumzika, ni siku 8 tu zimepita, ameletewa mwili mwingine wa Pude. Sasa Jacqueline Wolper ameonekana kuumia sana, lakini pia ameandika maneno ya faraja kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia kuwaasa watu wote waweze kumrudia Mwenyezi Mungu, kwani kuna jambo ambalo Mungu ameonekana akiwa anatuonyesha. Huo ni ujumbe wa Jacqueline Wolper na ameandika kuwa mimi kama mama nimeumia sana sana na kushindwa kabisa kupotezea nilipoona hii taarifa, ingawaje sikujua na wala sijawahi kuwa karibu na wewe enzi za uhai wako, lakini kama kunigusa umenigusa moyo wangu kwa ndani kabisa. Nimekaa nimewaza vingi, nini maana ya maisha ikiwa wote tutaonja umauti? Nini maana ya kudharauliana, kuringa, kuthamini tulivyo navyo, kujiona bora? Kiukweli tupendane jamani. Mimi kama mama ambaye nina watoto nimemuwazia pia mama yako jamani, usifanye mchezo Kupokea taarifa kama hizi zinazoumiza kwa kweli. Umezaa mtoto, unamlea, unamsomesha, pale ambapo ndo unategemea uanze kufaidi mafanikio ya wanao, ndo unaondokewa na mwanao, alafu sio kuondoka bali ameondoka kwa maumivu makali na kuteseka mpaka roho yake kutoka. Oh Mungu wangu, tunaomba uturehemu. Haya, akaendelea na kuandika, nimeumia sana juu ya huyu binti mdogo ambaye alikuwa na ndoto na malengo, lakini ndo hivyo tena, kazi yake Mola haina makosa. Dunia hapa tupendane, tupendane tu, ikiwezekana pia tusameheane kwa haraka, maana hakuna anayedumu na hatujui siku wala saa. Kikubwa tusijisahau, hii dunia sio yetu kabisa. Poleni familia, ndugu, jamaa na marafiki, na kwa wafanyabiashara wengine wote wa Kariakoo, lakini pia pole kwa wote mliopoteza wapendwa wenu kwenye maafa ya Kariakoo. Jamani, sisi hatutaweza kuwafariji, lakini Mungu akawe mfariji wenu kwa kweli. Huo ni ujumbe mrefu sana ambao Jacqueline Wolper aliuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha ya mdogo wake na Neema ambaye ni Pude, ambaye mwili wake umepatikana hivi siku ya jana. Basi ameumia sana lakini pia ameshindwa kabisa kuelewa maumivu ambayo anayapitia Mama Sanga kwa kipindi hiki. Basi ni maumivu makubwa sana kwa sababu watoto wake wote watatu ambao alikuwa nao kama faraja yake basi wamepotea, ambaye mmoja alimpoteza mwaka jana wa kiume, lakini mwaka huu amepoteza watoto wake wawili wa kike katika hiyo ajali ya Kariakoo ambayo imetokea, na ni majonzi makubwa sana yametawala baada tu ya kuonekana wawili kutoka katika familia moja wamepoteza maisha kupitia ajali hiyo ya Kariakoo. Na huyu ni star wa filamu nchini hapa Tanzania, Jacqueline Wolper ameonekana kuguswa sana na msiba huo, lakini pia na kuona kuandika ujumbe wa faraja, ili mradi tu ujumbe huo uweze kuwa faraja kwa wale ndugu, jamaa na marafiki wote ambao watatembelea akaunti yake, basi waone kufarijika kupitia ujumbe wake huo ambao ameuandika. Lakini pia ameweza kuwaasa watu kuwa waweze kumrudia Mwenyezi Mungu, kwani kipindi hiki ni kipindi cha nyakati za mwisho, kwani baada tu ya ajali hiyo ya ghorofa la Kariakoo kutokea, mambo mengi sana yamebadilika kwenye maisha ya watu, kwani mitaji, lakini pia watu wamepoteza wapendwa wao ni wengi sana. Ukiachana na hawa ambao wanapostiwa kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia mpaka sasa hivi kuna baadhi ya familia ambazo bado zinasubiria kupata miili ya wapendwa wao, yani hawajaweza kuthibitisha kuwa wamekufa au wapo hai. Ukiangalia hizo familia zipo katika kipindi kigumu, hivyo basi tunatakiwa kuwaombea, lakini pia kuwapa maneno ya faraja wale wote ambao wamepata na msiba huu. Mama Sanga kwa kipindi hiki yupo katika maandalizi ya kumpumzisha kwa amani mtoto wake mwingine ambaye ni wa mwisho kabisa, mtoto wake Pude. Sasa huo ni ujumbe mrefu ambao Jacqueline Wolper ameandika kama maneno ya faraja, ili mradi tu kuwafariji wale wote ndugu, jamaa na marafiki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Una nini la kuiambia familia nzima ya Neema pamoja na marehemu Pude? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinatokea na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.